Shukran sana kwa kuendelea kutazama NTV Adhuhuri. Tukiendelea na taarifa zetu, serikali imeanza mchakato wa uteuzi wa wanafunzi 9,000 wanaotarajiwa kunufaika na mpango wa ufadhili wa elimu scholarship. Wanafunzi hao watachukuliwa kwa waliohitimu cheti cha elimu ya msingi mwaka jana. Waliochaguliwa watanufaika na mpango wa elimu scholarship unaolenga kuwafadhili kikamilifu ili kuendelea na masomo yao sekondari. Mpango wa udhamini unaowezeshwa kupitia mpango wa elimu na usawa unasimamiwa na Jomo Kenyatta Foundation kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu.
We are a bit flexible in terms of the marks that we are looking at. It's not too high. We're looking at 2 8 marks, and we are also keen to look at the other learners like those with special needs who may not necessarily reach that level, and also allowing them to participate. So for those ones, we lower down a bit.
We have done the interview, though I'm speaking and some parents are here. We will want to corroborate the information through intelligence and through physical visit to check if what we are being told is the truth. There necessarily we are not going to talk to the parents, we have talked with them, we have talked with the children. We can talk to anybody around the village and they will be able to provide us with information.